That have heard from you. Women that
Wanasema ni haki ya kuabudu ambayo wanaipigania.
Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah.
Viongozi wa kanisa sasa wakitafuta usaidizi wa kisiasa katika juhudi za kuhimiza serikali kutupilia mbali sheria za kudhibiti makanisa.
The church is saying no. The church is saying we want it repealed altogether. There is nothing to discuss about because the government cannot be able to regulate the church.
And if they have specific cases, bring them out. Let's deal with the specific cases. Let's not generalize and now punish the entire religious fraternity because one or two people have somehow breached the law.
Rais Uhuru Kenyatta amemwagiza mkuu wa sheria Githu Muigai kufanya mazungumzo na viongozi wa makanisa, agizo ambalo Raila anadai halitasaidia chochote.
The president can now not be pretending to be considerate of the religious leaders by directing the Attorney General to negotiate with you people when he is the one who actually chaired the meeting that approved those regulations. This is hypocrisy. This is basically to try to play around with the minds of religious leaders.
Mkuu wa sheria Githu Muigai amekanusha madai kuwa serikali inalenga kuingilia haki za kuabudu, bali ni kudhibiti viongozi ambao wanawapunja waumini. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.